Ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2018, ninao furaha kukaribisha kwenye mwezi wa fursa, mwezi ambao tunasukuma ndani mafanikio, tunasukuma ndani kila kitu, tunapiga chenga vikwazo vyote mpaka tunaamua tukalie fursa. Nipende kukumbusha kwamba kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu tutakuwa na jukwaa la fursa za biashara ambalo limeanza leo na TSN, wachapishaji wa magazeti ya serikali. Jukwaa hili litafanyika kule mkoani Tabora. Jina langu ni Jacob Maganga na twende moja kwa moja kwenye dondoo za magazeti, ambapo kabla tujaanza tunaanza na msamiati ambao kwa siku ya leo tuna neno nyono. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno hili lina maana ya sauti ya kukoroma aitwayo mtu akiwa usingizini, mkoromo, msono. Basi tuanze na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kwa siku ya leo inasema mapinduzi makubwa yaja mabasi mwendokasi. Habari nyingine inasema maofisa watano NEMC waburuzwa kotini kwa hujumu uchumi. Kwa kufahamu usikose nakala yako gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine inasema kero ya maji miji 17 kuwa historia. Kwa kumalizia ukurasa huu mbele kuna habari inasema radi ya ua mwanafunzi hajeruhi wenzake wanne. Tukigeuza katika ukurasa wa nyuma habari za michezo, kuna habari kubwa kwa siku ya leo ambayo inasema TFF yawaonya wavuta bangi. Kwa kufahamu na kina nani wameonywa, usikose nakala yako. Habari nyingine inasema Mgosi aitwa timu ya taifa ya ufukweni. Usikose nakala yako. Habari nyingine inasema Mbasha amkana Wolper. Habari inapatikana ukurasa ule wa 21 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema Bolt apigiwa chapuo timu ya taifa. Habari hii utaipata basi ukurasa ule wa 22 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tukichukua gazeti la Daily News, the National Newspaper, habari kubwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele inasema serikali kupitia kwa msajili wa hazina yasema haitambui mpango uliotangazwa na kampuni ya Airtel Africa Limited. Utakufahamu ni mpango gani huo, basi usikose nakala yako ya Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine inasema serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imesema inafanya mazungumzo na serikali ya Ujerumani ili kuona namna ya kugawana mapato yanayotokana na utalii wa mjusi mkubwa, yani dinosaur. Utakufahamu mapato gani, basi tutagawana vipi? Usikose nakala yako ya Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine inasema wataalam wa mionzi kupitia chama chao wamejitokeza na kuelezea kwa kina juu ya suala la tezi dume. Usikose nakala yako ufahamu ni mambo gani yanazungumziwa kuhusu tezi dume. Habari nyingine inasema bunge laishauri serikali kuiokoa kampuni ya mbolea ya TFC inayokaribia kufilisika. Usikose nakala yako. Kama muuza magazeti mwambie kupatie nakala yako ya Daily News, the National Newspaper. Tukigeuza katika kurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili kuna habari inayosema kocha Zahera asema lengo la Yanga ni pointi 3, sio mabao mengi. Habari nyingine inasema kesi ya Veva Nyange yafungua ukurasa mpya. Pata nakala yako ya The Daily News upate kwa undani kabisa habari hii. Habari nyingine inasema KVZ ya paa ligi kuu Zanzibar. Kwa kumalizia, kuna habari inasema Pawasa tambo kibao kuelekea mashindano ya soka la ufukweni Afrika. Mimi sina la ziada kutoka hapa Tazara. Jina langu ni Jacob Maganga, lakini kumbushe tu kwamba kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 ni jukwaa la fursa za biashara linaloandaliwa na TSN, wachapishaji wa magazeti ya serikali. Kwaheri.